Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo ni Dominika ya Kristo Mchungaji Mwema, Dominika 4 ya Pasaka. Sasa yapo mambo mengi sana ambayo kweli tunaweza kujifunza kwa Yesu kama mchungaji mwema. Yesu mchungaji mwema, yeye ameitoa kwa ajili ya kundi, yaani hajali sijui ni gani, yeye anachokifanya ni kulihudumia kundi kwa upendo. Sasa ndugu zangu wapendwa, kuna mambo mengi sana ambayo sisi tunaweza tukajifunza kutoka kwa Yesu. Kwanza, sisi wote ni wachungaji. Pale ulipoajiriwa, hebu angalia kama unatimiza majukumu yako. Yule aliyekuajiri anategemea wewe ujitahidi, yani ufanye production, uhangaike, yani pawe pazuri. Yani kufanya vizuri ni kuwa mchungaji mzuri. Yani umejali mali ya aliyekuajiri, yani umuingizie hasara, yani unawahi kazini kwa on time, unakuwepo ukiwa kazini sio mvivu, yani unafanya kazi vizuri. Wapo wengine ambao wamekabidhiwa, pengine wewe ni nesi, wewe ni daktari. Jua kondoo wako ni wale wagonjwa wako. Jitoe. Yaani jitoe, acha uvivu. Yaani maisha ya mtu huwezi kuyakopa mahali. Jitoe sadaka, ni hakikisha kwamba kama mchungaji hudumia kondoo wako vizuri. Wagange, ongea nao vizuri, lugha nzuri inasaidia pia kuponya. Jitoe. Na wewe pengine ni polisi, jitoe, hudumia watu vizuri, ongea vizuri. Watu wanahitaji faraja kutoka kwako. Wewe ni mlinzi wetu, ongea vizuri. Umekabidhiwa sijui vitu na serikali, pengine wewe sijui mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu, ongea na walimu wenzako vizuri. Hata pale shuleni badilisha hata mazingira kidogo. Pengine unaweza kulalamika sijui sijapata pesa kutoka serikali, lakini wewe mwenyewe jitoe basi, hata kuambia wanafunzi hata waoteshe maua hapo, unahitaji kupata hela kutoka juu. Yaani kuna vitu vya kawaida ambavyo vinahitaji ujitoe. Pengine ofisi za walimu unaona kabisa, yani hata kukaa, yani hata kununua hata kopo moja la rangi upige rangi ili hata mkae sehemu nzuri, lazima usubirie sijui kutoka wapi. Yani unajua kuna vitu ambavyo kiukweli, yani ukiwa mchungaji na una roho ya utu, yani hutalalamika. Nakwambia kuna baadhi ya mambo yani utajituma tu. Ukijaribu kuchunguza vizuri utaona kuna baadhi pengine baadhi za ofisi mbalimbali, yani kuna watu wanalalamika, lakini ukiangalia unakuta kuna haki pengine imebanwa mahali fulani. Na kuomba, ikiwa ni wewe mmoja wapo mchungaji umepangwa, naomba utumikie kondoo vizuri. Hakikisha kile ulichopewa kinafika kwa watu. Kuna watu ambao wanakikatakata, yani kama vile umeenda kununua andazi, yani unalikatakata huko pembeni pembeni mpaka kifike kinakuwa ni shida. Yani walimu wanakaa wanasahihisha madaftari, yani wako huko wameweka madaftari chini, yani tope sio vumbi, hamna kitu. Na wewe yani unaona yani hela haifiki. Kwa hiyo nikuombe, kila mmoja wetu ni mchungaji. Wewe ni baba wa familia. Hebu chunga watu, chunga familia yako vizuri. Jitoe, yani hakikisha kabisa familia yako inakaa kwa raha, kwa amani. Watu wanapata faraja yako kama mchungaji mzuri. Wewe ni mama, hudumia watoto, hudumia hata mume wako vizuri, ongea vizuri. Yani hakikisha pale, yani wewe ni mchungaji, jali kundi ulilokabidhiwa. Mimi kama padri lazima nijitoe, nihakikishe nawahudumia waumini wangu. Wengine wanataka kuungama, wengine wanahitaji tu ushauri, wengine wana matatizo ya ndoa, wengine wanahitaji tu yani uwaambie jambo, yani wajisikie amani. Lazima kuwa na muda jamani kwa ajili ya kuwahudumia kondoo. Ndugu zangu wapendwa, wapo viongozi mbalimbali wanaopewa dhamana pengine na serikali, ofisi mbalimbali. Kuna baadhi ya ofisi pengine hata za serikali au za watu binafsi ni chafu. Yaani wewe ni kiongozi, yani ni chafu, ni chafu. Unaenda sijui hata polisi unakuta ni kuchafu. Yaani ukijaribu kuangalia pale kuna mtu amepewa pale dhamana. Yaani unashindwa hata kuhakikisha kuna usafi vizuri tu hospitalini kuchafu. Yaani watu, yani wewe ni mchungaji bwana. Hebu jitume. Hakikisha kondoo zako wanapata malisho mazuri, wanakaa sehemu nzuri. Usikubali wewe kama kiongozi, yani wewe kazi yako tu unachoweza kufanya ni kubadilisha tu kitasa baada ya kuvunjika. Yaani huwezi kufanya kitu kingine, yaani huwezi kuwa creative yani. Yaani wewe ni mtu ambaye yani huwezi kujiongeza yani. Jamani, leo Yesu anatufundisha kuwa wachungaji wema. Nimejaribu kugusa kila nyanja, yani kila mahali, kila mtu ni mchungaji mwema. Jitahidi kabisa, iwe ni kazini, iwe ni mahali popote unapofanya kazi. Ninakuomba jitahidi, jitume, jitume. Fanya kazi vizuri. Yaani usiwe na ile dhambi ya kutokutimiza wajibu. Mimi nawaambieni, kuna baadhi ya ofisi zingekuwa watu wanajituma, wala tusingekuta kuna malalamiko. Lakini watu wengine wanakuwa wana relax tu, wanakaa tu yani. Watu wako tayari, yani mtu anaogopa hata kujenga ka ofisi kazuri. Wako tayari kugawanya kachumba kadogo, yani wanakipiga tu aluminium, yani kinakuwa ni kichumba kiofisi, yani cha kuingia kama vile watu wanaenda sijui wapi padogo, sijui management gani, sijui vitu gani, yani unakuta yani kiofisi kidogo mtu anaingia huko kwa shida, hewa hata hamna. Lakini jaribu kuangalia, ni kubanabana tu matumizi ambayo hayana maana yote. Hebu kila mtu atimize majukumu yake jamani. Yaani watu wahudumiwe kwa amani.
Nawaambieni, kila mtu angekuwa anatimiza majukumu yake vizuri, tusingekuta tuna malalamiko. Wengi tunashindwa kuwa wachungaji wema, ndio maana watu wengi wanalalamika sana. Kondoo wanawachwa bila kugangwa, wengine wao haki zao zimedhulumiwa kwa sababu ya kutokutimiza majukumu yetu vizuri. Yesu tusaidie tuweze kutimiza majukumu yetu vizuri, tusiwe na mtu yeyote wa kutulaani au kutulaumu kwa kushindwa kutimiza majukumu yetu. Wewe kama mchungaji mwema, tusaidie Baba, tuendelee kuwachunga pia wenzetu vizuri kwa kuwahudumia vyema kama wewe ulivyotuhudumia kama mchungaji mwema mpaka ukaosha mitume wako miguu kwa unyenyekevu. Nakutakia Dominika njema.